Kituo cha Changalawe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu wa babangu Nabii Joshua, maana alinitendea makubwa sana, mimi mwenyewe sikudhania kwamba angenitendea. Nilikuwa na watoto walikuwa wanaugua sana, watoto muda wote mimi wanaumwa ule ugonjwa wa watoto unatoa makandafu yao, yani wanakufa kabisa hapo. Nafanya kazi ya kwenda tu hospitali, watoto wangu mimi hapa, yani kila kukicha mimi naenda hospitali mpaka mwisho wa siku wakanichoka, yani hospitali zote hizi maana nikaenda kuhusu watoto wangu.
Yaani watoto wako wewe.
Yaani mdogo huyo kidogo alikuwa anaumwa sio sana, lakini ni mkubwa, maana alikuwa nilienda kumpima wananiambia ana ugonjwa wa moyo, moyo umetanuka. Mpaka nilipewa karatasi niende Muhimbili nikapate msaada na watu ili wa operation. Kwa hiyo nikawa kuna mama mmoja akaniambia, bwana, kuna mbaba anaitwa Nabii Joshua, kwa hiyo kama vipi mimi mwenzio naenda, kwa hiyo kama unaenda basi nikupeleke. Basi nikaja pale kituo cha Changalawe nikawa nahudhuria pale. Nilipotoka hapo ndo wakanileta kule Espa kule, tukawa tunaenda kule Espa. Tulivyokuwa tunasherehekea kule Espa, ikawa watoto zangu walikuwa wanaendelea vizuri. Ili nilikuwa tu na yani ambao ni adui walikuwa wanafanya vibaya watoto wangu, nilikuwa naonana kabisa naye hivi. Anakuja tu kuniambia, anasema anataka damu. Mwisho wa siku nikafuatilia tu maombi, nikawa simsikilizi, nazidi tu kumuomba Mungu. Nikasema kama wewe ni Mungu ulioleta hao watoto duniani, basi utawachukua, na kama wewe si binadamu kama mimi hutoweza kuwachukua hawa watoto. Ikawa nikafuatilia maombi, nikaanza kupigwa na mume wangu. Alikuwa ananikataza nikija kanisani. Kweli nilikuwa napigwa, nilikuwa sina wa kunisaidia. Baada ya wazazi wangu tu wanitetee, mwenyewe alikuwa anachochelea moto, ananiambia nipumzike. Nilikuwa napigwa sana. Mwisho wa siku nikawa nafuatilia kwa maombi, mwanangu akawa anaendelea vizuri. Yeye mwenyewe mume wangu mpaka leo hii ananipa hela nauli, nakuja kongamano. Nakuja kongamano. Maji yamesaidia babangu Nabii Joshua pamoja na maombi na mwenyewe kuhudhuriwa hapa katika madhabahu yake.
Ila bado hatujaja naye huyo mume shemeji yetu sasa.
Mume wangu kweli niliahidi nakuja naye. Bahati jana alipata msiba, tulitaka tuje wote na nitakuja naye mwezi wa kwanza.
Amen. Mungu ana watu. Mimi nikajua huyu ni mtoto.